Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul qahhar alazizul ghaffar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi muhkamil kitabil azizil majid, qala Allahu ta'ala walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Ama ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio litatufanya mimi na wewe tuweze kuyapata mafanikio mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Saidina Ali anasema akielezea ucha Mungu, hiya alkhawfu min aljalili wal amali bitanzil wal qanaatu bil qalili. Ucha Mungu ni kuwa na hofu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote lile utakalolifanya, ukiwa na hofu nalo kwamba hapa nilipo mimi nafanya hichi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona, basi huo ndio ucha Mungu. Wala amali bitanziri, na kufanya matendo kwa mujibu ya Qur'ani, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosomesha, alivyotufundisha. Wal qanaatu bil qalili, na kutosheka kutokana na kichache. Huo ndio ucha Mungu, kwa sababu dunia jinsi ilivyo au utafutaji namna jinsi ulivyo, mtu hawezi kuridhika katika utafutaji. Leo ataingia huku, atatoka, ataingia huku, atatoka, ataingia huku, hawezi kutosheka. Lakini kule kutosheka ukashikamana tuna sheria za Allah, ndio ucha Mungu namna jinsi ulivyo. Ama ndugu zangu katika iman, leo katika darasa yetu tumeamua kukumbushana machache maudhui Uislamu kufuata taratibu za Kiislamu, Muislamu kufuata taratibu za Uislamu. Tumeamua kuzungumzia Muislamu kufuata taratibu za Kiislamu kwa sababu wengi leo tumekuwa ni Waislamu, lakini matendo yetu hayamo katika Uislamu. Wengi tumekuwa na majina ya Kiislamu, lakini vile tunavyovifanya haviendani na majina yetu, na tumekuwa tukiiga tabia za magharibi kiasi kwamba zinatutoa katika Uislamu wetu. Hebu tutizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi ndani ya Qur'ani kuhusu jambo hili. Allah Jalla fi'ala anaelezea katika Qur'ani katika aya ambayo tumeitangulia kusoma, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wala taradha anka alyahud, hawatokuwa radhi Mayahudi wala naswara wala manaswara, hamtokuwa radhi nyinyi Waislamu. Wala taradha anka alyahuda wala naswara, hamtokuwa radhi nyinyi Waislamu juu ya Mayahudi na Manaswara, hata tatabaa millatahu, mpaka mfuate mila zao, mfuate vile ambavyo wanavyovifanya. Hamtokuwa ni vipenzi wao hao watu, hamtokuwa na umoja wao hao watu, mpaka mfuate wao wanavyovifanya wao vile wanavyovipendelea, basi mtakuwa na urafiki nao. Tunazungumzia hii pointi ya msingi tukiangalia katika jambo moja la msingi. Leo wewe kama rafiki yako anafanya jambo fulani, wewe hakulifanya katika lile ambalo yeye analolifanya, hamwezi kuwa na ukaribu.
Na ndio maana tukafundishwa taratibu za kuwa na rafiki. Lazima uchague rafiki ambaye inaweza ikawa athari yake ya kuwa nawe, kuwa naye tu katika urafiki akaleta athari ya dini katika moyo wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaelezea hatutokuwa radhi na hawa watu, hawezi kuwa vipenzi vyetu hawa watu mpaka tufuate mila zao wao wanavyotaka wao, ndio tutakuwa na upenzi wao, tutakuwa na mapenzi nao hawa watu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, anasema kul inna hudallahi, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, hakika mwongozo wa Mwenyezi Mungu huwal huda, ndio mwongozo sahihi, mwongozo ambao aliotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo ndio mwongozo sahihi ambao tunatakiwa kutumia. Hivi leo tunakaribia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Watu wengi sana tumeghafirika. Mtu aweza kuwa na Muislamu lakini mwaka wake mpya wa Kiislamu yeye haujui. Ikifikia katika sikukuu nyingine au katika sherehe nyingine, yuko radhi akaweka bando kubwa akaposti, lakini vile kuposti kuleta hamasa ya mwaka wake wa Kiislamu kwake yeye hilo hawezi. Ndio tunakuja katika ile pointi ya msingi, walan tardha anka alyahude wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hamwezi kuwa radhi, hamwezi kuwa vipenzi vyenu kati ya hao Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao. Ama ikhwatu fil islami au ikhwatu fil iman, kwa nini tumeamua kuzungumzia hivi? Kwa sababu wengi Waislamu tumeletewa neema katika dini yetu. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekimaliza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumekuwa wazito kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaweza kupita mwaka mpya wetu wote ukapita, alafu mtu asijue kabisa chochote au akapotezea. Sasa kwanza hebu tufahamu huu mwaka ambao tunataka kuusherekea au tuko mbeleni katika kuusherekea, chanzo chake ilikuwa ni nini? Katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikutokezea haja ya kuwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na khalifa wake wa kwanza ambaye alikuwa na Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, baada ya kupita miaka 16, basi toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye hijra, zikapita zama, ikafika katika ukhalifa wa Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Katika zama za Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilitokea haja ya kuwa na mwaka mpya wa Kiislamu, ilitokea haja na kuwa mwaka wa Kiislamu. Watu wawili ambao wao walikuwa wakidaiana katika madeni, waliandikishiana katika madeni, lakini huyu mmoja wao alikuwa hajamlipa mwenzake, katika kauli ambayo imetiliwa nguvu. Katika maandishi yao waliandikishiana kwamba ikishafika katika mwezi wa Shaabani, basi huyu mmoja apate kumlipa mwenzake deni lake. Lakini ilipofika katika Shaabani hakuweza kumlipa katika deni. Wakaenda kutaka shauri kwa sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab. Walipofika kwa Umar bin Khattab, akatizama yale maandikiano yao au vile ambavyo walivyoandika makubaliano yao. Katika kutizama akaona ni mwezi Shaabani kweli, lakini mwaka hakuna unaobainisha kwamba ni mwaka gani. Basi Umar bin Khattab akashauriana na maswahaba wenzake, akashauriana na uongozi wa viongozi wenzake, wakaona kuwepo haja ya kuwa na mwaka wa Kiislamu. Na mwaka mpya wa Kiislamu katika kushauriana kwao ukaanza kuhesabika toka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, alipotoka Maka kuelekea Madina.
Ndio akaanza kuhesabia katika ule mwezi na katika muda ule ndio akaanza kuhesabia Omar bin Khattab na viongozi wenzake. Kwa hivyo hii inaonyesha historia ya mwaka mpya wa Kiislamu ulianza vipi. Leo sisi tunatakiwa kujifaharisha kutokana na hichi, tunatakiwa kusherehekea kutokana na mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tumekuwa ni wasahaulifu. Waislamu wa sasa hata mwaka wake mpya haujui, hata miezi pia haijui. Yuko radhi akafanya kitu ambacho hakiko katika dini, akakifanya kwake yeye ni dini, lakini kile kilichopo katika dini kwake akaona ni kitu cha kawaida tu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni sahihi, anaelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tatabi'anna sunana alladhina min qablikum shibran bishibri, mtafuata sunna za wale waliopita, mtafuata mwenendo wa watu wale ambao waliopita, shibran bishibri, shubiri kwa shibiri, wa dhira'an bi dhir'i, dhiraa kwa dhiraa, hata law salaku fi juhri shubbi salaktumuhu. Anasema mpaka mtaingia au mtazama katika shimo la kenge. Bimaana akiwa anatoa tafsiri, ikiwa nyinyi hamjafuata mwenendo wenu ambao mmewekewa, ikiwa nyinyi hamjafuata sheria zenu ambazo mlizowekewa, basi nyinyi mtawafuata wale ambao wametoka katika sheria. Na sheria sahihi ambayo tumeelekezwa ni kufuata mwenendo na taratibu ambazo alizoziacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, ikhwatu fil iman, nawakumbusha mafanikio ya mwanadamu yanapatikana katika kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo alizotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafanikio hayapatikani kwa matamanio ya nafsi tu, lakini yanapatikanwa kwa kufuata mwongozo na sheria. Kwa hivyo ikiwa umejiweka katika sheria, basi itakuwa umeyapata mafanikio, kwa sababu utafuata aya na hadithi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sote kwa pamoja tushirikiane, tuhamasishane katika kusherekea mwaka wetu mpya wa Kiislamu, na huo ndio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wametuachia maswahaba zetu. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittabaa alhuda.